Niko na swali, brother Njogu, ukitaka kubuy shamba like husband and wife na ikuwe na joint name ya watu wawili, utafanyaje? Conjoined name. My name is Njogu, a land surveyor. So iko hivi, ujue wadau mnaweza nunua parcel shamba moja alafu muweke jina zenyu zote pamoja. So pale tu kwa jina itaandikwa kama buyer one anaitwa Morara Kebaso and na alafu iandikwe bibi yake, bibi yake iandikwe Kimani Ichung'wah. So zote zitaandikwa tu, zitaweza kuandikwa. The process ya kufanya hivyo I'll explain in the next video. But for now I will explain the benefits ya that conjoint on ownership. Tulisema kama nyinyi ni spouse, in case one spouse aage dunia ama akuwe deceased, mwenye amebaki ana obtain the legal possession ya hiyo shamba yote by transmission. Si lazima sasa tuende mambo ya succession. So inamaanisha kama wewe ni bibi ya mzee na maybe sorry to say, maybe bibi ako na bibi kadhaa na wewe umenunuliwa pale shamba, umeambiwa pale Kamulu, shamba maguta maguta umenunuliwa. Just insist nini, unaweza mnaweza jadiliana na mkikubaliana make the title deed under the two names. Another benefit ya joint ownership inamaanisha hakuna party ambayo inaweza secure loan ama bila ile idhini ya ile ingine. So kama one party needs to sell that parcel, lazima aulize yule mwingine because both wako na equal shares. Sasa pia ingine, kama wana secure loan na ile title deed ambayo iko joint ownership, bank itaangalia credentials za zote wawili. So kama wote walikuwa business ladies, itaangalia ya mzee na itaangalia bibi yake. That's benefit number 3. So another benefit ya joint ownership ya title deed, majina zote zenyu kuwekwa wawili, ni in case kila mtu atakuanga na security yake juu ile parcel, hakuna kitu inaweza fanyika, haiwezi transfer hiyo, haiwezi uzwa bila idhini ya wote wawili. So it provides security for both. So this is civic education. Alafu ujue kama mko spouse, chungeni msifanye common ownership. Common ownership inamaanisha ile title deed kama zilikuwa 5 acres, indicate that husband ambaye ni Morara Kebaso amepata 3 acres, alafu bibi yake ambaye ni Kimani Ichung'wah amepewa 2 acres. Isiseme hivyo. Ikisema hivyo, in case one get deceased, inamaanisha yule lazima hiyo shamba ifanyiwe succession, na hiyo huwa ina favor businessmen. Ina favor businessmen in what way? So mkiwa businessmen, kama mko na shamba moja na mnafanyanga kazi, mko na common ownership, inamaanisha in case moja aage dunia, shareholdings ya huyu bado zinabaki juu pale title deed imeindicate. Title deed imeindicate maybe shareholder number B ana own 40% of the shares. So in case akuwe deceased, beneficiaries wake lazima iende succession wapate hiyo person. So in short, kama nyinyi ni spouse, go for the joint ownership. Kama nyinyi ni businessmen, go for the common ownership. All you need, you just need find a professional surveyor, get in the office, seek advice, na they'll be able to guide you how to ensure the title deed is joint. Thank you. Wadau kwa comment section na wategea. Na kama mtu anataka kuwasiliana na mimi, pale my number is in the bio. You can always reach out at a consultation fee. Thank you.